Biblia inasema wamjueje pasipo kuwepo na mhubiri? Lakini wamhubirije wasipopelekwa? Hakuna namna Mungu atakuweka kwenye usharika afu asijue namna ya kukutunza. Haipo. Ni makosa sana mtumishi wa Mungu, mwinjilisti, mchungaji, mdiakonia, mtu yoyote kugombana na mfadhili wake kwa sababu hajamlipa. Kama kuna sababu ya kuleta noma, leteana noma na Mungu, kwa sababu yeye ndio mwenye posho yako ya uhakika, na asipokupa ni ameamua tu kutokukupa, lakini sio kwamba ana. Mungu sio sawa na mchungaji eti akuitie eti madaftari akwambia angalia Jumapili iliyopita tulipata 50,000. Mungu anao kila kitu. Haleluya. Haleluya. Umuhimu wa neema ya Mungu katika kuishi na kulitumikia kusudi la Mungu. Kwa lugha nyingine, umuhimu wa ufadhili wa Mungu. Ufadhili gani? Ufadhili ni sio stahili. Mungu mimi naona sistahili, sifai, lakini nina njaa. Mungu ninaona sistahili, sifai, lakini nakutumikia Mungu, watoto wangu hawana ada. Mungu ninaona sifai, sistahili, hata nimekata tamaa na hiyo hudumu, lakini naomba neema yako Bwana. Ukisema naomba neema yako Bwana, maana yake ni pamoja na mahitaji yangu yote. Bwana nipe neema. Haleluya. Sikiliza, Musa akasema kwamba unasema nimepata neema mbele zako, unasema unalijua jina langu, nitajuaje Bwana? Nitajuaje? Nionyeshe njia zako ili nipate neema. Yaani anaposema ili nipate neema, nipendelee, maana naona sistahili. Anaposema ili nipate neema, nifadhili, maana kuna saa watu wanataka nyama na mimi nitatoa wapi nyama? Mungu nipe neema kwa sababu kuna saa washarika wanahitaji uponyaji na mimi sina pesa za kuwapeleka hospitali. Mungu nipe neema maana kuna saa watu wanahitaji kulishwa neno lako na mimi Mungu sina hekima ya kuhubiri. Nipe neema, nifadhili, nisaidie. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tafsiri ya tatu ya hili neno khen ni huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu. Kwa hiyo neema ni kibali ama upendeleo. Neema ni fadhili ambayo mtu anafadhiliwa pasipo kustahili, na neema ni huruma za Mungu. Kutoka katika neno moja lililoandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 8, ambalo linaandikwa neema kwa Kiswahili, lakini kwa Kiebrania limeandikwa neno khen, ndio tafsiri ya neema.